Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sakata la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz ambapo tunaona mpaka Mange Kimambi aliweza kuingilia kati. Story iko hivi, ni kwamba kuna shabiki mmoja alimuuliza katika comment Zuchu kwamba umemwona bwana wako na Tanasha jana wavuvi wamenoga hatari. Zuchu akamjibu yule shabiki anaenda kwa jina la Precious Clarence 75 akaandika, sio bwanangu mpenzi, been single for some time now so he is free to do whatever he want. Maana yake ni kwamba akimjibu shabiki huyo kwamba Diamond sio bwana wake na yeye ni yuko single kwa muda sasa, kwa hiyo yuko huru kufanya chochote. Sasa Mange kaingilia kati na kusema kwamba Zuchu ameyakanyaga, akasema eti uko single for a while now. Si juzi tu ulikuwa unatetea penzi lenu kuwa wewe na Gigi you are good. Si ni wiki mbili tu zimepita toka ujikisishe kwenye kamera ukidai ndo mwanaume pekee ulitembea naye. So huo usingo umeanza lini? Jana? Wewe sema tu kwamba relationship yako na huyu jamaa ni kama TANESCO inakuja na kuondoka. Kubali tu kuwa unapigwa matukio ila umemgamba ganda kama ruba. Huna lolote eti single. Akikutumia kimessage kimoja tu utaanza tena, oh, amependa kifua, kifua chenyewe sasa nicheke mie. Akiendelea Mange akisema kwamba Zuchu king'ang'anizi, I hope umejifunza kitu. Akimwambia Zuchu umejifunza kitu, you lose them, how you get them. Ulimwambia best friend wako mnaishi nyumba moja, ilibidi ujue tu na wewe lazima karma ikurudie. Machozi ya Alia yanakutesa mwenzio mpaka ikabidi aache kazi cause she couldn't stand going to work and see you with him. Yote 9 ila 10, ile comment aliyopin mama mtu lazima kiroho kikuume hadi utapike. Na bado utasema tu, yani mpaka useme. Jamani, umbea wa Tanasha na Dai bado nafuatilia, napata conflict story. It means kwamba Mange Kimambi hajapata kuhusiana na mama Dangote. Sasa kilichotokea ni kwamba Zuchu ni kama anajaribu kuambiwa ukweli na Mange Kimambi kwamba yeye kwa Diamond hana nafasi. Alifanya kitu kibaya sana kwa Alia mpaka akaacha kazi kwa sababu yake yeye, au sio? Anasema kwamba haya ni malipo ambayo Zuchu analipwa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine tangu akiwa anajitafuta wakati akiwa na Alia chumba kimoja, kwa namna moja ama nyingine aliweza kumzunguka na kutembea na Diamond Platnumz. So dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media. Nipe maoni yako, niambie una lipi la kumshauri Zuchu.